Hii ni K News habari.
Sikuweza kusema kipindi cha miaka yote ile kwa sababu sikuwa na nafasi yoyote. Na mimi utaratibu wangu najua, ukipewa nafasi unafanya kazi uliyopewa, ukimaliza unapumzika. Huwezi kuwa umepewa kazi, umemaliza, umepumzika, wewe ni mstaafu, kila siku uko kwenye microphone. Huo sio utaratibu. Ukishaitwa mstaafu, tulia, lea familia yako. Wakikuona wa maana watakuita kama walivyomuita Makonda. Huwezi kuwa mstaafu alafu kutwa Na wastaafu nchi hii wanaheshimika sana, na ndio maana umoja wa taifa letu umefanya nini? Na mimi nimejifunza kutoka kwao. Nakumbuka marehemu Mzee Mkapa alipostaafu, siku moja nimeenda nyumbani kwake nikamuuliza, mzee, vipi uko kimya sana? Akasema, unataka nifanye nini? Nikamwambia, mzee, unajua? Akasema, hapana, mimi nimemaliza wajibu wangu. Kwa mimi naamini kazi yetu kubwa ni kumtia moyo rais wetu, ni kumsaidia na kuwalinda viongozi wetu. Kwa hiyo tuwaache, tumwache rais afanye kazi, tumwache makamu wetu bara afanye kazi, tumwache makamu wetu Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tumwache Chongolo, tusilipelipe hawa watu kwenye miji. Kama unawapenda, kuna watu wengi sana wanahitaji. Kuna wavuvi wanahitaji boti kule, wanahitaji mashine wavue, wanahitaji nyavu. Kuna vijana wa bodaboda wanahitaji pikipiki. Kuna mama ntilia wanahitaji mtaji wanunue mchele. Kama una pesa wape hao kama sehemu ya sadaka yako, badala ya kuwalipa watu wamtukane rais wetu. Hilo kwa kweli si jambo jema, na mimi na imani kabisa, na imani kabisa. Na ndio maana walivyosikia Makonda ameteuliwa, watu wakaanza kupiga piga kelele nyingi, kwa sababu wanajua ninawajua, na hofu yao ni kuwajua. Wangetamani wakae katika maficho wasijulikane, lakini Mungu ni mwema, ninawafahamu. Kwa hiyo niwaombe. Lakini la mwisho niwatakie heri ndugu zetu wa vyama vya watoa taarifa. Wasisite wanapokuwa na jambo lolote lile ambalo wanaliona chama tawala kinaweza kulifanyia kazi, wasisite kutupa hizo taarifa. Na bahati mbaya mimi mdogo wao ninawajua. Mimi nikikaa hivi nikiangalia kwenye mtandao mtu anatukana hivi, nikiangalia wale wenye majina yao makubwa makubwa, nikiangalia najua huu ni mwandiko wa fulani. Nikikaa hivi nikiangalia hivi nasema, Sasa mimi siwachukii wale wanaoandika kwa sababu wanalipwa nao wanapata ugali. Ndio maana hujawahi kusikia mimi namtukana, napambana na mtu anayeandika mimi vibaya, wala. Lakini kumwandika rais vibaya, na wengine wanaowalipa waandishi wabaya kwenye mitandao ni wale ambao wanalipwa mshahara na Dr. Samia. Mnanifahamu, mnanijua. Kama wauza unga niliwasema waje wawe hawa wanaomtukana rais nao wajua. Kwa niseme tu kaka zangu, acheni.
Hii ni K News habari.